Bana, sana sana kwa kwamba umetake time right now unaifuatilia E News ya East Africa TV. Mimi naitwa Sam Misago, of course. Pia shout out sana kwa Coca-Cola na washafu ambao wametupa right now, wanahakikisha kwamba sisi tunarusha bonge moja la show katika zile habari zote za burudani Bongo na nje ya Bongo. Mimi naitwa Sam Misago, karibu sana kwenye show. Of course, Emmanuel Mbasha yupo kwenye E News ya East Africa TV. Ana nini la kumwambia mtu mzima Daudi Kusekwa ambao ndo amefunga ndoa na Flora, unaweza kumuita Madam Flora, ex wake Emmanuel Mbasha?
Labda huyo jamaa ambaye anamuoa Flora, nimwambie tu mimi sina shida naye. Labda ndio kikubwa ambacho mimi naweza nikakiongea yeye ajue.
Stay tuned for that. Lakini pia Yusuf Nela tunaye kwenye E News na yeye anacha kumwambia yule ambaye huwa anatafsiri zile filamu za mbele anazileta kwa lugha ya Kiswahili.
Huyu mtu ndio tunamjua na tunamfahamu na ndio maana tumeanza kudili naye sasa hivi.
Kuna hatua anataka kumchukulia huyu mshikaji. Stay tuned for that. E News, East Africa TV, KKM kutoka katika mitandao. Tuna check what's happening on Twitter, on Facebook, on Instagram, on Snapchat. Tunaangalia ni kitu gani ambacho kina trend, kinazungumziwa zaidi mtandaoni, alafu tunakuletea kwenye screen yako. This time, hebu iangalie hii video, ni miongoni mwa video ambavyo inatajwa kwamba ni vituko vya huyu bidada ambaye naweza kasema style yake ya kula mimi mwenyewe sijaipenda. Sasa sijui umeichukuliaje hii style. Enjoy this video.
你妈操的！啊，你是饿死的，你是啊？你他妈是饿死的，你是啊？
Yes, baada ya KKM of course ni time ya E News Shortback. Tunaangalia lile pambano ambalo litajwa kuwa ni pambano la karne. Manny Pacquiao alipigana na Floyd Mayweather. Of course ndio litajwa pia lilikuwa pambano la mwisho la Floyd Mayweather, na baada ya hapo akastaafu. Mkwanja mrefu kinoma homeboy alipokea. Tunayo full story katika E News Shortback, ilikuwa ni 2015.
Hii ni E-News Short Back. Mei 2 mwaka 2015 inakumbukwa katika ulimwengu wa boxing kwa pambano lililobatizwa jina la pambano la karne, likiwakutanisha wababe wa dunia Floyd Money Mayweather na Mfilipino Manny Pacquiao. Pambano lilifanyika MGM Grand Garden Arena mjini Las Vegas, huku Mayweather akiandika historia baada ya kumtandika kwa point Manny Pacquiao. Pacquiao alionekana nyota wa mchezo akionekana kutawala pambano, lakini macho ya majaji yaliona ngumi nyingi za uhakika zikirushwa na Floyd Mayweather. Ushindi wa Mayweather ulizua malalamiko mengi mtandaoni, watu wengi wakiamini kuwa Mayweather alibebwa sababu ya uraia wake wa Marekani. Ilichukua zaidi ya miaka 5 kuandaliwa kwa pambano hili, na Mayweather aliandika historia kwa kuwa bingwa asiyepigika, na pambano hili likiwa ni pambano lake la 48 bila ya kupoteza. Hii ni E-News Short Back. Jamal.
Basi tuendelea na E News on East Africa TV. Kama ambavyo unafahamu, ule msanii maarufu wa muziki wa Injili kutoka Tanzania Flora Mbasha amefunga ndoa na Daudi Kusekwa. Kupitia E News tumefanya interview na ex wake, namzungumzia Emmanuel Mbasha, ambaye yeye anasema kwamba hana tatizo kabisa na Daudi Kusekwa, bwana ambao kwa sasa ndo amemchukua Madam Flora, lakini pia anasema kwamba yeye ana tatizo tu na ule mshikaji ambaye awali ndo alivunja ndoa yake au alipelekea yeye kuachana na Bi Flora. Huyo ni mshikaji gani? Pia tulimuuliza, ni ule mchungaji ambao awali iliripotiwa kwamba ndo alikuwa amempa mimba Flora. Story yote tunayo na anafunguka mwenyewe Emmanuel Mbasha.
Sijaona kama nimepungukiwa. Niendesha gari nzuri, kila kitu kizuri, kwa maisha yanasonga.
Kama naangalia hii interview sasa hivi na amesema ex husband wangu bwana amehojiwa kuhusu mimi kuolewa. Ungependa kumwambia kitu gani? Kitu gani ambacho, maneno gani machache ambayo ungependa kumwambia Flora?
Sasa namwambiaje sasa? Nimwambieje sasa kwa mfano? Mimi sina cha kumwambia, labda nimwambie mimi nimwambie tu kwamba labda huyo jamaa ambaye anamuoa Flora, nimwambie tu mimi sina shida naye. Labda ndio kikubwa ambacho mimi naweza nikakiongea yeye ajue. Najua unaweza kuwa mtu na anakuhofia labda Nikikutana na huyu jamaa siku moja sijui itakuwaje, sijui atanidunda, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Hicho labda nimweke wazi tu. Yule jamaa mimi simfahamu, sijawahi kumuona, hajawahi kuniingilia kwenye issue yoyote ya inayohusiana mapenzi. Yaani hajawahi kuniingilia, hajawahi kuingia kwenye issue yangu yoyote. Kwa hiyo mimi sina chochote cha kumchukia yule jamaa. Ila mimi na ambao najua wameniharibia na wamenisumbua, wamenitesa, namjua ni nani. Umeona? Kwa hiyo yule jamaa yeye aendelee na mishe zake za harusi. Kila kitu afanye fresh, kilo safi. Hata ikitokea bahati mbaya nimekutana naye, nitamsalimia. Sina kinyongo naye chochote, simjui. Umeona? Simjui.
Utamsalimia
Nitamsalimia. Nimekwambia hivi kabla ya hapo, sijawahi kumuona kwenye maisha yangu. Hajawahi kuniingilia kwenye ndoa yangu yule jamaa. Hajawahi kabisa kuingilia ndoa yangu. Ila kuna mtu ambaye aliingilia ndoa yangu. Mimi nikiwa kwenye ndoa, yeye aliingilia. Umeona? Kwa hiyo yule mimi ndo nahesabu ndo mbaya wangu. Umeona? Na Watanzania wanamjua. Kwa hiyo yule mimi kwangu mimi ndo mbaya.
kama hawamjui.
Ila kila mtu anamjua, nani asiyemjua?
Anaitwa nani?
Tunaingi vipi? Basi yule mimi ndo mbaya. Ila huyu jamaa yeye aendelee tu. Wafanye harusi yao, wamalize, aendelee na maisha yao.
Kwa taarifa ambazo E-News tumezipata ni kwamba huyu bwana Daudi Kusekwa ana mkwanja mrefu. He's got money, man. So basically tukawa tunaangalia hivi ni kweli wakati fulani hivi hapa Emmanuel Mbasha hakuwa na mkwanja kihivyo kama ambavyo alikuwa nao way back in them days, na alikuwa pushi zile ndinga kale ambazo alikuwa anapushi wakati huo yuko na Bi Flora. So maybe bwana Emmanuel Mbasha aliachwa kwa sababu tu alikuwa amefulia, mkwanja ulikata hapa kati au la. Ima pia anafunguka kuhusiana na hili.
Sio kweli. Na vyote hivyo nakanusha, sio kweli. Mkwanja sio kwamba sikuwa nao, mkwanja nilikuwa nao. Na ex nilimuoa kipindi hicho akiwa ni mama wa nyumbani. Nimemleta Dar es Salaam mimi nikaishi naye, si ndio? Ba tukaanza maisha, nikampeleka studio, akarekodi, akaanza kutoka taratibu mpaka leo hii. Tanzania inamjua, dunia inamjua, hakuna mtu asiyemjua. Umeona? Kwa hiyo ameanzia chini ameenda. Kwa hiyo mkwanja mimi nimeendelea kupata. Kwa hiyo tangu namuoa nina mkwanja. Umeona? Ndio maana akanikubali. Ningekuwa sina mkwanja asingenikubali. Sasa unaolewaje na mtu ana mkwanja? Kwa hiyo alinikubali, nililipa mahari keshi, sidaiwi na Askofu Moses Kulola marehemu, hanidai hela. Umeona? Kwa hiyo nimeishi naye vizuri bila tatizo. Kwa hiyo yeye ni maisha tu ambayo yeye mwenyewe ameyachagua yayo ya hivyo ya kurukaruka tu, design hizo, hivyo maisha yake kwa hiyo, lakini sio sababu. Na yule jamaa sitaki kujua ana mkwanja ana mkwanja, ni yeye mwenyewe sasa. Make ex ndo kamchagua, anafanyaje sasa?
Wanasema ni Kiserengeti boy.
Sifahamu kwa kweli, sijui. Sijui, unajua. Lakini pia kuolewa ni bahati. Maana kuna wadada wengi hawaolewi mjini. Wapo wadada wengi hawaolewi, wanatafuta mabwana wa kuwaoa kwa harusi hawapati. Kwa hiyo kama anaolewa kwa harusi bado ni jambo jema sana. Umeona, ni heshima pia. Kwa hiyo hivyo maana kuna mademu wengi watafuta kuolewa hawajaolewa.
Watu hawajaelewa hii issue ya yeye kuolewa mara ya pili, hawajaelewa kabisa kwamba ni sawa labda kidini yeye amepatia au amekosea kwa kitu ambacho anakifanya. Hii issue ya kuolewa mara ya pili, wewe ulichukuliaje?
Mimi nachukulia sawa tu kwa yeye. Unajua kila mtu ana mtazamo wake. Kuna mwingine anaona amekosea, kuna mwingine anaona sawa, lakini yale ni maisha ya mtu binafsi. Yaani ni maisha yake binafsi, ndivyo alivyoamua yeye. Kwa hiyo kuachana na mimi, kuniacha mimi na kwenda kwa mwingine, yeye ameona mimi na mapungufu, ameenda kwa mwingine, labda huko ndo kuko sahihi. Umeona eh? Akikuta na yule sio sahihi anasepa, anaenda kwa mwingine tena. Akikuta sio sahihi anasepa, kama hapa nyuma kaisha pita kwa kadhaa.
Yes, Yusuf Mlela kwa sasa kwenye radio, kwenye magazeti, kwenye TV yupo kutokana na tofauti zake na msanii maarufu wa Bongo Flava, namzungumzia Nay wa Mitego. Well, kwenye E-News ya East Africa TV this time anafunguka juu ya ule mpango wa kumchukulia hatua yule mshikaji ambaye anachukua muda mrefu kinoma kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili zile filamu ambazo zinatoka nje. Unaona bana, unaweza kumuona labda star fulani hivi anaongea kwenye movie labda Denzel hivi ama hit you bad, yanapea nitakupiga vibaya na issue zingine kaa hizo. So ni kitu gani ambacho watu wa Bongo Movie wanataka kumfanya huyo mshikaji? Lakini pia Yusuf Mlela amezungumzia maendeleo ya filamu za Tanzania tu, mtazame kwenye E-News.
Huyu mtu ndio tunamjua na tunamfahamu, na ndio maana tumeanza kudili naye sasa hivi. Tumechelewa tu kudili naye.
Hizo filamu za nje zilikuwepo tangia miaka nyuma, lakini pia zilikuwa zifuati utaratibu jamani. Kinachofanyika hapa ni kutengeneza utaratibu mzuri. Tumechelewa kutengeneza utaratibu, lakini kwa nini usianze kwa kizazi hiki? Kwa mnataka okay, sisi kizazi chetu kipite, hakuna kitu chochote tulichokifanya, hakuna kumbukumbu ya vizazi vinavyofuata, wasanii wanaofuata. Sasa unategemea nini mbeleni? Mbeleni kutakuwa hakuna filamu za Tanzania, lakini imeanza sasa hivi kwa sababu hata hizo filamu za nje zilikuwa zinaingia kitambo, lakini zilikuwa zifuati utaratibu. Kwa hiyo sasa hivi umeanza utaratibu na tunatakiwa tufuate na Watanzania wa support. Hakuna kitu kipya. Social movement zimeanza muda mrefu, sema sasa hivi ndio zimepewa nguvu, kwa sababu ukiangalia kweli tukizubaa kutakuwa hakuna filamu za Kitanzania. Kikubwa tatizo ni support. Unajua Watanzania ni sawa, wanapenda vitu vizuri, lakini basi wa support, kwa maana kwamba hata hiyo miaka ya nyuma ndio walikuwa wananunua movie, lakini sio katika kiwango hicho.
Unaungana na hawa ambao wanadai kwamba wasanii ambao ni maproducer ni madirector ndio wamechangia pia kuangusha filamu za Bongo?
Si kweli, si kweli. Tatizo nilokuambia lililoangusha filamu za Bongo ni ile ambalo tayari nimeshaelezea hapo nyuma. Lakini kikubwa ninachokisema, Watanzania sasa wao pia wamechangia Watanzania, kwa maana ya kwamba wengi wao pia kipindi kile sisi tunatoa filamu walikuwa wanaenda tu katika vibanda wanakodisha tu, unajua ile filamu moja inaangaliwa na kijiji kizima. End of the day sasa leo hii filamu nasema hazina ubora. Kwa nini filamu ubora utapatikana vipi pasipo nyinyi Watanzania kusupport sisi kama wasanii kwa kununua kazi yetu moja moja kila mtu, ili sasa tupate mtaji mkubwa wa kutengeneza hizo filamu bora wanazozitaka. End of the day kosa la kila mtu. Umeshaona kila mtu anahusika. Umeshaona mdau wa filamu namaanisha, ambaye yeye kwa namna moja ama nyingine anapenda filamu za Kitanzania anahusika. Lakini kikubwa hapo kinachotakiwa sasa hivi sio kipindi cha malumbano. Kikubwa tumeleta sheria, watu wafuate sheria. Sheria ikienda vizuri, maanake hata mabadiliko yanakuja kwamba msanii utapata kipato kizuri, end of the day utafanya filamu yenye kiwango kizuri na ya kimataifa.
Yes, ni time ya Cheche, your favorite segment ambayo iko powered muda huu na Coca-Cola. Tuko na mzee Shaka Zulu kutoka Siri za Familia. Msimu wa 4 umeshaanza. Of course, baada tu ya E-News unaangalia Siri za Familia. Leo tumemwangalia star wa maigizo kutoka Siri za Familia, mzee Shaka Zulu katika E-News. Hii ni Cheche.
Naishi naye hapa mtaani vizuri, akipita nasalimia, ila sijapata bahati ya kukaa naye karibu na kuzungumza naye.
Ni mtu ambaye kaja hapa mtaani, ni msanii ambaye kwangu mimi namjua, nilivyomuona mimi nimemuelewa kiujumla.
Hachagui sehemu ya kwenda kushona, yani anakuja kushona kwa watu wa kawaida kama sisi, tofauti na mastaa wengine wanaangalia mpaka yale maofisi makubwa, labda kuja kuingia sehemu kama anaona ni kitu ambacho hakiwezekani,
Masinde aongeze juhudi, pia aendelee kuwachukua na vijana wengine ambao wanahitaji kuingia kwenye usanii. Mimi napenda sana jinsi anavyoigiza.
kwa sababu ni mtu anayejiamini hata katika kazi yake. Alafu pia ni kaka ambaye ni mstaarabu kwa kweli, hata akiwa anapita anasalimia, ni mcheshi, hata katika mavazi yake pia yuko vizuri.
Kwa kuwa ni mtu ambaye ni maarufu, ambaye anajulikana, awasaidie vijana wasikae mtaani wakalandalanda ovyo.
Bana, asante sana kwa Coca-Cola, lakini pia asante sana kwako ambao umecheka time kuifuatilia E-News, umetweet, ume Facebook, ume Instagram kuhusiana na show na kupa salute za kufanya hivyo. Asante sana kwa Coke, endelea kuenjoy Coca-Cola yako every day, every day and F what they say. That's how we roll na Coca-Cola kwenye E-News. Pia wewe ambao umetuma picha na video kwa ajili ya Hala 5, endelea kufanya hivyo wewe na washikaji zako pia, popote pale ulipo, Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, Tanga, Mwanza, it don't matter as long as umepiga picha, umefanya Hala 5, umefanya video, umefanya Hala 5, tutumie sisi, tunaweka kwenye TV, you be yourself on TV, you see yourself on TV, and that's how we roll. Mimi naitwa Sam, ni E-News.
Oh yes, niaje niaje, ni time ya Hello 5 kupitia East Africa TV. Oh yes, huyu hapa ameanza kwa kusema Hello 5 kwa wote hapo studio. Anaitwa Jacqueline Chichange, anapenda kuwapa Hello 5 friends zake wote wa St. Anna Maria Academy pamoja na best yake ambaye anakwenda kwa jina la Lisbeth. Oh yes, huyu mwingine anaitwa Halidi pande za Mbada, anaangalia Hello 5, penda sana show hiyo. Alright, jamani, no ulikuwa unataka uanze kupigana kung fu au? E bwana, huyu hapa anaitwa Naila, anapenda kuwapa hai wazazi wake wote na anasema anawapenda sana. Kumbuka kwamba wewe pia unaweza ukatuma picha zako za Hello 5 pamoja na video kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye kilio chake. Bana, mimi naitwa Suzy. Bye bye. I love you guys.
E-News.